Vyombo vya habari huko nchini Equatorial Guinea hapo jana vimeripoti kwamba Baltazar ameachiwa huru kabisa. Hapo jana mapema aliachiliwa kutoka kizuizini na kuna taarifa zisizo rasmi kwamba inaonekana wanawake wale ndio walitake advantage kwa Baltazar, yaani wanawake wale ndio waliomlazimisha Baltazar kukutana nao kimwili. Wanawake hao waliomnyanyasa kingono Baltazar bado wako rumande na watachukuliwa hatua za kisheria pamoja na kulipia uharibifu walioufanya kwa mfalme huyo Baltazar. Lakini pia vyombo hivyo vya habari vilisema kuwa maafisa waliohusika na kuvujisha video zake pia watachukuliwa hatua za kisheria na watalipa fidia kwa madhara walioyasababisha. Taarifa zinasema kuwa Baltazar alionekana mchana wa jana akiwa huru na ataungana na familia yake huku kesi yake ikiendelea. Wiki mbili zilizopita zilivujishwa video kutoka Equatorial Guinea zikimuonyesha Ebang ambaye ni baba wa familia ya watoto 6 pamoja na mke alikamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake 400 ambao wengine ni wake za watu, akiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo. Wengine waliokuwa wameonekana wakifanya mapenzi na Ebang kwenye video hizo ni mke wa mlinzi wake, yani bodyguard, mke wa mchungaji wake, wake wa mawaziri kadhaa wa nchi hiyo, mke wa mjomba wake ambaye alikuwa ni mjamzito, marafiki 15 wa mdogo wake wa kike na wanawake wengine mbalimbali ambao ilielezwa kuwa wote hao walionekana kuridhia video hizo kurekodiwa. Ebang ambaye alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ANAF, ambapo mpaka sasa alivuliwa nafasi hiyo na kupewa mtu mwingine, ambalo ni shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha la Equatorial Guinea linalohusika na kusimamia uchunguzi wa kifedha na kusimamia shughuli zinazolenga kudhibiti ufisadi wa kifedha nchini humo. Kwa hiyo sasa Baltazar yupo huru, lakini kesi yake bado inaendelea na wale wote wanawake wako rumande na inasadikika kuwa wao ndio waliomlazimisha Ebang kufanya nao mapenzi au kukutana nao kimwili. Kwa hiyo wao ndio wanatakiwa, nao wanawake ndio wanaonekana walimnyanyasa kingono Baltazar. Kwa hiyo wao bado wako rumande, lakini Baltazar ameachiwa huru na kesi yake inaendelea.